Yako ndugu yangu, poa kabisa kabisa kabisa.
Habari yako? Naona uko vizuri kabisa. Hali halisi ya Simba inayoendelea, naona sasa hivi mmekuwa na nuru zaidi.
Sawa, tunashukuru kwamba tumepata matokeo na Mbeya City.
Hali imerudi. Ndio.
Mimi sisemi hali imerudi kwa 100%. Kama hali kurudi imerudi kwa 30% kabisa.
30 na wengine wanasema kuwa 100%. Wewe kwa nini 30?
Hapana, kwa sababu leo mimi unajua huwa mimi naongeaga ukweli kwamba leo mimi siwezi kujaji timu kwa mechi moja. Huwezi ukasema kwamba 100% kwa kipimo cha mechi moja, hiyo mimi sikubaliani nalo. Ndio maana nimekupa 30% kwa sababu leo unajua mechi timu amekabidhiwa Matola. Mimi unajua huwa nakujaga na maswali mengi sana na niliweke wazi kupitia media yako kwamba pindi timu inapokabidhiwa Matola, kwa nini ina perform? Kwa nini ina perform? Anapokuwa kocha wa kigeni, timu mbona haileti matokeo? Wachezaji ni hao hao ambao tumewasajili, wanaocheza na Matola na wanaocheza na kocha wa kigeni. Lakini kuna kitu huwa mimi najiuliza, kuna mashaka nayo kwamba pindi inapocheza chini ya Matola timu inacheza kwa kujituma kwa 100%
Ndio. Kocha wa kigeni inakuwa tofauti.
na mpira unapigwa, lakini akiwa kocha wa kigeni inakuwa tofauti
Ndio. Mpira unakuwa mwingi kweli kweli akiwa Matola.
kabisa kabisa. Sasa mimi nimekaa nimefikiria sana na rai moja kwa viongozi wangu kama mwanachama kwamba leo tuwe na kitu, tuamue kitu kimoja kati ya mawili, tuamue kitu kimoja katika mawili.
Nguzo moja.
Kama mnaona timu tumkabidhi Matola, tumkabidhi timu Matola,
Tusimletee mzungu tena au tusimletee kocha wa kigeni tena.
tusimletee kocha wa kigeni, tumkabidhi timu Matola, tuone anachofanya kwenye timu.
Ndio.
Maana unajua nasema hivi kwa sababu gani mwandishi? Leo kila wakati timu inapokuwa haifanyi vizuri, mbuzi wa kafara anakuwa kocha mkuu,
Mbuzi wa kafara una ndio.
anakuwa kocha mkuu, wakati Matola naye anahusika katika hilo, anahusika moja kwa moja katika hilo,
Ndio. Kwa hiyo unamaanisha hapo Pantev na Matola ilibidi naye akae pembeni.
ndio inavyotakiwa.
Kwa sababu yeye ni moja ya benchi la ufundi.
Leo mwandishi, leo toka Simba Matola aje, makocha karibu 9 wameondoka Simba. Ye yuko pale pale, anafanya nini? Ana msaada gani kwetu? Hana msaada. Kama angekuwa na msaada, timu ingekuwa na matokeo
Kumbe Matola hana msaada kwa upande wako wewe.
kabisa. Kwa sababu gani hana msaada?
Ndio.
Wakati kocha anapokuwa hatufanyi vizuri, kocha mkuu anafukuzwa, yeye anabaki. Wakati matokeo ni wote wako kwenye benchi la ufundi, kwa nini huyu aondoke huyu abaki?
Kwa tafsiri hiyo Muhindi wa Simba manake Matola ni kirusi.
Kabisa kabisa, mimi nakubali hilo.
Tunyoshe. Ndio.
Huo ndio ukweli wenyewe, washabiki watake wasitake.
Maana mashabiki wamefurahi baada ya kuona Meja Isamuhyo pale, wachezaji wana ile ari ambayo walikuwa wanaitaka.
Sasa hapo jiulize, ndio maana mimi nakwambia basi kama ndio hayo sasa mimi nakuja, kama tumeamua kumwachia Matola, tumwachie kocha wa kigeni asiwepo, alafu tuone anachofanya katika Simba,
Wamesema kwani tusimwachie Matola moja kwa moja. Ndio. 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 Tusimwachie mechi mbili tu.
kwa sababu sasa hivi yeye amejificha kwenye kichaka, amejificha kwenye kichaka eh?
Ndio. Sawa sawa.
Narudia, mbuzi wa kafara anakuwa kocha mkuu, wakati hiyo sio sahihi.
Kweli kabisa.
Kama kuwajibika, awajibike na yeye kwa hilo. Katika option mbili kati, kama mnaamua kumwachia timu Matola, tumwachie timu Matola, tumwachie timu Matola, sikatai, lakini kocha wa kigeni asiwepo
Awepo Matola, kocha wa kigeni asiwepo.
na benchi lake,
Ndio. Yeye Matola ndio awe kocha mkuu pamoja na benchi lake.
na benchi lake. Na kama mmeamua kumleta kocha wa kigeni, basi Matola aondoke pale Simba.
Sawa sawa.
Matola aondoke Simba pale, asiwe msaidizi.
Ndio. Asiwe msaidizi. Ndio.
Huyu kocha anayekuja ndo amlete msaidizi wake. Hicho ndo tunachotaka sisi wana Simba sasa hivi. Alafu tuone ukweli uko wapi, tuone ukweli uko wapi, nani anayefaa na nani hafai.
Sawa sawa. Kitakuwa kipimo kizuri kabisa kwa upande wako.
Kipimo yani tutapata tu.
Ndio.
Kama nie, narudia,